بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. صدق الله العلي العظيم. Katika darsa ya wiki iliyopita tulikuwa tuzieleza neema tatu kubwa alizozitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya sifa ya Rahman. Mwenyezi Mungu ametueleza neema ya ta'lim alqiraa au ta'limu alquran, kumfundisha mwanadamu Qur'ani. Mwenyezi Mungu akatueleza neema ya khalq, kwamba baada ya kumfundisha mwanadamu Qur'ani akamuumba. Tatu, Mwenyezi Mungu akatuonesha neematul bayan, ikiwa maana yake mafupi na ya mbee ni ulimi, lakini ulimi kama chombo cha kutamkia na kujieleza mwanadamu fikra zake, kama tulivyoeleza katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu neema mbili, amempa akili na ulimi. Kisha hadithi ikatuambia fabil aqli yastafid wa bil mantiqi yufid, kupitia akili hupokea, yani hujitukulia faida, na kupitia mantiq, kwa maana ya nutq, kwa maana ya kalam ama bayan, uzungumzi, yufid, huweza kujieleza na kufaidisha wengine zile fikra ambazo ziko ndani ya akili yake. Kwa hivyo kujieleza mwanadamu si kwa ulimi peke yake, ingawa ulimi ndio chombo maarufu, lakini kalamu pia ni katika bayan, ishara ni katika bayan, au wasila katika nyasila zozote zitakazokugunduliwa au ziliyoko zinazomfanya mwanadamu aweze kuwasiliana na wanadamu wendani wake katika kufikisha mawazo yake na fikra yake. Hii ndio neema kubwa sana. Leo tumeweza kubuni elimu, kubuni fikra, kuhifadhi turathi, kuwa na tarikhi. Zote ni zombo hizi ambazo Mwenyezi Mungu azionesha. Lakini tulibakisha kitu kimoja kabla hatuyaenda aya nyingine, kuhusu masala ya ulimi hususan. Tunapozirudia hadithi nyingi zinazozungumza ulimi, utapata kwamba kuna baadhi ya hadithi kama tulivyozisoma za kijalia chombo hiki ni neema kubwa na ni kamilisho la utu wa mtu, kwamba laula lisanu, mwanadamu angelikuwa ni sura mumathala au bahimatan muhmala, kama hadithi. Lau si ulimi, mwanadamu angalikuwa ni kama picha ya mwanadamu au ni mnyama asokuwa na maana. Kwa hivyo ulimi una uzito, lakini ukia katika baadhi ya hadithi utaona zatisha kuhusu ulimi.
Mfano, tapata baadhi ya hadithi yanena wa hal yukabbu nnasu ala wujuhihim fi nnari au wa hal yakubbu nnasa ala wujuhihim fi nnari illa hasaidu alsinatihim. Kwani wewe wafikiri watu watapomoshwa katika moto wa Jahannam kwa nyuso zao isipokuwa ni kwa tumo la ndimi zao? Yani kwa maana ulimi waweza kuwa ni sababu ya mtu kutubukizwa ama kupomoshwa ndani ya moto wa Jahannam, tena ala wujuhihim, tumeatuambia kwa nyuso zao. Mmoja katika masahaba alikuya kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akimwambia, ausini ya Rasulullah, ni usia. Na mara nyingi hawa watu waliokuwa wakia kwa Mtume kutaka wasia walikuwa ni watu ambao kipindi chao cha kukutana na Mtume huwa ni nadira sana. Utakuta mara nyingi walikuwa ni Arabi, ni mabedui, ni watu wako mbali na Madina. Wakipata fursa chache walikimwambia Bwana Mtume, nipa wasia mfupi lakini ambao utakuwa ni mwongozo katika maisha yangu. Amwambia, ausini ya Rasulullah. Mtume akamwambia, ihfadh lisanak, ulinde ulimi wako, ulinde ulimi wako. Waihaka, owe ndako wewe. Wa hal yakubu nnasa ala manakhirihim fi nnari illa hasaidu alsinatihim, ndio wafikiri watu watatiwa motoni isipokuwa ni kwa sababu ya ndimi zao. Mbee ya hadithi kama hizi sitaki kuziwanga, ni nyingi. Kumezuka swala la kimsingi kuhusu mtazamo wa Kiislamu katika masala ya kunena na kunyamaa, ipi ni bora? Je, mtu akiweza kudhibiti ulimi wake asinene ndiye inayotakikana, ama anene na azungumze? Katika kupata majibu ya swali hili ni muhimu sana tuweze kujua mwelekeo wa namna ya kukitumia chombo kama hiki. Kwanza, kiakili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba wanadamu na akatupa zombo. Hii ni nadharia ya kijumla, haihusiki na ulimi. Maanake swala hili limekuja mpaka katika kila kiungo cha mwanadamu. Mfano, leo kuna mjadala mkubwa katika masala ya farji, ya tupu, kwamba ukamilifu wa mwanadamu ni kukitumia chombo hiki ama ni kutokitumia. Kuna baadhi ya ulamai wamekwenda wakanena masala ya kuoa si muhimu kwa mtu anaoweza kujidhibiti, kwa sababu hiki ni kitendo cha kihayawani. Mfano, wakaweza kutumia na baadhi ya aya kwenye Qur'ani zinawasifu baadhi ya mitume ambao hawakuoa, kana abdan hasura, Nabii Allah Yahya au Nabii Allah Zakaria. Katika kumsifu Mwenyezi Mungu ni kwamba ni mwanadamu aliweza kudhibiti tupu yake hata katika halali hakuitumia. Kaja mjadala mrefu, sitaki kuingia kwenye mada hiyo. Niko kwenye ulimi. Ulimi ni kiungo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba na ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa na ni lazima tukitumie, wa ila itakuwa ni upuzi. Kama kilikuwa ni chombo kiovu, ilikuwa hakina maana kiumbwe. Hakuna kilichoumbwa kisokuwa na hisabu. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Hakuna abathia. Abathia katika lugha inamaanisha ni tendo lisokuwa na lengo, ni tendo lisokuwa na natija, ndio maana ya abath. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, wafikiri mimi nimewaumba abathan, kiupuzi. Ulimi Ni chombo muhimu sana na chafaa kitumiwe, lakini utumiaji wa ulimi ndio utakifanya chombo hiki kiwe chatekeleza neema kama neema nyingine au chaangamiza, chaeta maendeleo ama chaporomosha. Utumiaji wa ulimi kikiwa kitatumika vizuri kutoa fikra, kutoa mwongozo, kuelimisha, kuamsha, kwa ufupi kitakuwa ni chombo cha kujenga, kitakuweko katika kuendeleza neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ameifakhiri nazo aliponena allamahul bayan. Ikiwa chombo hiki kitakuwa ni cha kuvunda na ni cha kuharibu, bila shaka kitatupeka motoni. Na hapa ndipo tutakuja kufahamu ile hadithi nenao, man sakata fasalima kaman takallama faghanima, mwenye kunyamaa ikawa kinyamao chake kitakuwa ni sababu ya kusalimika, sababu atakayokuyanena yatamwangamiza, fadhali ya nyamae, atakuwa amesalimika. Wakati atakapokunyamaa akawata kunena maneno ambayo yataharibu, huwa mfano wake kama ntakallama faghanima, ni kama anayezungumza akapata faida. Kwa hiyo ukiangalia hii hadithi ya kuonesha namna ya utumizi wa ule ulimi, ikiwa utumizi ni wa makosa, basi kunyamaa ni uzuri, na ikiwa utumizi ni mzuri, ni lazima kunenwe. Hata niwasomee hadithi ya al-Imam Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin alipoulizwa kuhusu kunyamaa na kuzungumza, ipi ni bora? Anyamae mtu kimya na kila atakaye kunena wewe mwambie mimi sitaki balaya, sitaki kunena, ulimi ni uovu, ulimi una hatari, au azungumze? Ayuhuma afdal, aulizwa. Imamu ajibu anamwambia likulli wahidin minhuma afat, kila kimoya katika ziwili kina matatizo, yani kunyamaa na kunena. Huku kuna matatizo na huku kuna matatizo, huku kuna faida na huku kuna faida. Fa idha salima min al-afat, ikiwa utaweza kuepuka matatizo. Kwa hivyo mimi natagua uzungumze. Fa idha salima min al-afati falkalamu afdalu min as-sukut, kuzungumza ni bora kuliko kunyamaa. Wale wanaomsikiza wakawa maneno hayawafahamikia uzuri, wakamuuliza tena, qila kaifa dhalika ya ibna rasulillah, ni vipi mambo haya ewe kijana cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hala tufafanulie. Qala, akawajibu, lianna Allaha azza wa jal ma ba'atha al-anbiyaa wal awsiyaa bisukut, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutuma mitumi wake na mawasi wake wanyamae, wala hatungefikiwa na ujumbe. Kama ilikuwa kunyamaa ni bora, kielelezo chema cha kunyamaa ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini hala tuangalie ujumbe wa mbingu alotumilizwa nao ni wa kunyamaa ama ni wa kunena? Ndio awaambia ma ba'atha al-anbiyaa wal awsiyaa bisukut innama ba'athahum bilkalam, amewatumiliza wao kwa maneno, wanene. Walastuhiqqatil jannatu bisukut, pepo pia haipatikani kwa kunyamaa. Leo jaribu kufuata amali zinawapeka watu peponi, ima ni matendo ama maneno. Utamsabih Mwenyezi Mungu, utamshukuru Mwenyezi Mungu, Utamqaddis Mwenyezi Mungu, utamdhukuru Mwenyezi Mungu, zote ni maneno, dhikri nini, ibada tunazozifanya katika swala. Wewe maneno mengi ndani ya neno, wasoma suratul Fatiha, wasoma sura, warukuu, waita tasbihati ukiinuka. Kwa hivyo wala stuhiqatil jannatu bisukut wala tuqiyatin naru bisukut, wala watu hawatoikinga na moto kwa kunyamaa. Innama dhalika kulluhu bilkalam, hayo yote endao motoni ni kwa sababu ya maneno, na endao peponi ni kwa sababu ya nini? Ya maneno. Kisha al-Imam akanena, ma kuntu li'adila al-qamara bishams, siwezi kufananisha kusawazisha mwezi na jua. Tashbih. Leo hakuna mtu atakwambia kati ya mwezi na jua ni sawa, kimwangaza, kifaida, natija. Hono mwezi wenyewe mwangaza wake ni wa kuomba au wa kuwazima kutoka kwenye jua. Hii ni tashbihi, mama tufananishia kunena na kunyamaa. Kunena ni kama jua na kunyamaa ni kama mwezi. Ma kuntu li'adila al-qamara bishams. Enda zaidi imamu neno atwambie imamu, sisi ikiwa tutakubali kwamba kinyamao ndio kizuri, ani lau tutatanazal katika mjadala tunene kunyamaa ni uzuri, uzuri wa kunyamaa haungejulikana kama si maneno. Yani ni sharti kunenwe. Yani Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wale walioshika hadithi zinazotuambia kwamba ihfadh lisanak, ulinde ulimi wako, wakafahamu kwa maana ya kunyamaa. Kufahamu kwao uzuri wa kunyamaa ni kupitia maneno. Ndio al-Imam atuambia innaka tasifu fadla sukuti bilkalam walasta tasifu fadla alkalami bisukut. Wewe unapotaka kusifu fadla ya kunyamaa utasifu kupitia maneno, kupitia kunena, lakini huwezi kusifu fadhila za kunena kupitia kunyamaa. Hili ni majibu ya kutuonesha namna gani umuhimu wa kunena. Ni lazima kunenwe. Naam, ni yapi yatanena? Hapa mwenye kunena atakatauwe, na hapo Uislamu umempa jukumu mwenye kunena, hasa ikiwa anaponena anena katika mauqi, katika nafasi ya kusikizwa, sababu ana masulia katika maneno yake. Isitoshe, Uislamu haukumkhutubu peke yake mwenye kunena, kumlazimisha anene yanayofaa kunenwa, yanayostahiki kunenwa, yanayojenga, haikutosha. Imerudi imewaambia na Waislamu, haitoshi tu na nyinyi kila musikialo mulifuate. Hatukuambiwa tusisikize. Hakuna siasa ya kuziba masikio katika Uislamu. Hakuna. Muislamu ambaye amejenga imani yake, amejenga itikadi yake, amekinai na Uislamu wake, ana uwezo wa kusikiza kila kitu na kutuja. Na ndio utakuta alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kila wakati tuisoma hii aya katika khutba, utamsikia khatibu akimaliza, e Mola tujalie sisi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sikiza maneno yote, lakini fuata yaliyo mazuri zaidi. Ndio maana yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wasikiza maneno, lakini katika kuyatekeleza na kuyatukua, kuyapokea yale maneno, wayapokea mazuri. Kwa hivyo sikio pia lina wajibu wa kujua ni kipi kinachosikizwa, ni kipi kinachofuatwa, ni kipi kinachowatwa. Na mwenye kunena ulimi pia ana masulia, ni kipi atanena na atawajibika gani katika kunena. Katika hadithi imepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atuambia man asgha ila natiq, Kuna katika Kiarabu kuna maneno matatu na zaidi yaweza kuwa, lakini hata tukomeke na haya matatu katika kusikia. Yote yahusiana na masikio. Kuna sumaa, kuna na istimaa, kuna na isgha. Sumaa ni kusikia, istimaa ni kusikiza. Kusikia ni kahri, una khiari. Sauti yoyote sasa yao ikitoka sauti ya feni, kukipita punda pale nje akalia, kukipita kijana kapiga yowe, kukipita watu akateka, kahrian sikio lako halina uamuzi kuzipokea sauti ambazo zitakuwa na kiwango kile ambacho sikio laweza kuzipokea sauti zile, kama wanavyoeleza katika elimu. Inaitwa sumaa. Huna uamuzi wako na hakuna hukumu inayokuja hapa. Mfano, tukinena kwamba ghina ni haramu, miziki ya kibatil, uko kwenye nyumba jirani hupija, kuna haramu kwako, kwa sababu wewe la tastami', tasma, wasikia yaja sauti kinguvu. Kisha kuna istimaa, kuna kusikiza, kwa maana umeingiza uamuzi wako na kuwekeza masikio yako kukisikiza kinachonenwa au sauti inayotoka. Lakini kule kusikiza kule hakuna sampuli ya kupulikiza na kutia kiungo cha akili, iko kwenye daraja peke yake ya sikio. Lakini kunapokuja isgha sasa, ambayo ndio neno linalotumiwa na Bwana Mtume katika hii hadithi, ni kupulikiza, ukasikiza kwa uamuzi wako na ukayafungua masikio yako na akili yako kupokea yanayonenwa na unayoambiwa. Sasa Bwana Mtume awaambia Waislamu, wakati munapotukua masikio yenu na fikra zenu mukampa mtu mukawa mwampulikiza, awaambia fikra, awaambia maneno, katika kuyapokea yale, kuna watu sampuli mbili. Man asgha ila natiqin faqad abadahu, mwenye kumpulikiza anayenena ni sampuli ya kumwabudu. Penda nieleweke vizuri sana hapa, tusende akili zenu kwenye shirki, kwenye nini, la, kwa sababu ibada hapa ni kwa maana ya utiifu, yani ni sampuli ya kujisalimisha wewe, usikizi wako, akili yako, fikra zako kwake yeye ule unayemsikiza. Kama umesalimisha kila kitu kwake, ni sampuli ya ibada. Kama kwenye suratu Yasin Mwenyezi Mungu atuambia, alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin, sikuahidi mimi nyi bani Adam msimtii shetani. Ibada pale ni kwa maana ya kumtii na kujisalimisha akupeke atakavyo. Faqad abadahu, amemwabudu. Sasa kuna tatizo? Tumetuambia hakuna tatizo, lakini ajue tu kuna moja katika natija mbili. Fa in kana natiqu anillah azza wa jal, ikiwa ule mzungumzi uliompa masikio yako na akili yako na ukajisalimisha kwake azungumza yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad abada Allah, itakuwa amemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kana natiqu min iblis, lakini ikiwa mzungumzaji ni spokesman wa Iblisi, faqad abada iblis, ajue kwamba yeye amemwabudu Iblis. Hili ni uzito wa kuonesha namna gani tuwajibika na ni vipi tutaweza kupokea fikra na kutoa masikio yetu. Si hayallah tu, kila mtu asukume. Hatuwezi kukontroli kila mtu, atakao kunena hunena, ayuwao asoyua, afaao asofaa, awezao asoweza. Lakini haitoshi tu kwamba ule amezojiweka mahali ambapo sipake akazungumza ambayo hayawezi na asoyayua ama nini, kwamba atangamia yeye. La, na wale wanaomsikiza pia wana majukumu.
Ni lazima wajue ni nani watamsikiza na ni yapi watakao kuyafahamu, wataweza kuyatukua ili waingie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ili waweze kufuata yale ambayo ni mazuri. Arrahmanu allama alqur'ana khalaqa alinsana allamahu albayan. Haya ndio machache nilikuwa nataka kujalizia kwenye darsa iliyopita katika neema tatu alizozihesabu Mwenyezi Mungu: neema ya Qur'ani, neema ya kumuumba mwanadamu, na neema ya kumpa mwanadamu uwezo wa kubaini. Allamahul bayan, ambaye amemfundisha yeye bayan. Baada ya neema hizi tatu ambazo ndizo neema kubwa kwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aingia katika neema nyingine. Nimewambia Suratul Rahman kutoka mwanzo mpaka mwisho ni neema. Mwenyezi Mungu aziwanga neema alizotuneemesha. Atuambia ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Baada ya neema hizi amekuja na neema tatu: ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Ukisoma Qur'ani utaona hizi ajram za mbingu, jua, mwezi, ardhi, nyota. Mwenyezi Mungu akizizungumzia huzizungumzia kwa kila upande. Mara Mwenyezi Mungu huja akazungumza uwezo wake kuliumba lile jua, wakati tutakapokuja kulifahamu ukubwa wa lile jua na dika ya nidhamu iliyoko kwenye lile jua, itupeke katika kudra ya Mwenyezi Mungu, uwezo wake. Na mara Mwenyezi Mungu huya akatuzungumzia faida za lile jua kwetu sisi zinazofungamana moja kwa moja na maisha yetu ya kila leo hapa ardhini. Na mara Mwenyezi Mungu huya akaizungumzia ile wanaoita wataalamu wa ilmu al-aqaid au wana filosofi wa Kiislamu waiita burhanun nadhm. Huja akazungumzia ile nidhamu, udhibiti wa nidhamu wa hizi zitu tunazoziona tu sisi zaowea katika mbingu, ambao ndipo hapa hisabu. Mwenyezi Mungu atuambia ash-shamsu wal-qamaru bihusban, ziko katika hisabu. Hisabu gani anayoikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapa inaozungumzwa nyingi. Hisabu ya haraka ya lile jua na haraka ya ule mwezi, ule jua namna linavyotaharak na ule mwezi unavyotaharak na namna zinavyotembea katika zituo zake, kama alivyotuambia katika suratu Yasin, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alazizi alalim. Hiyo ndio hiyo husbani, jua latembea. Nakumbuka katika suratu Yasin niliwahi kuwaeleza kwa nini ikatumiwa kalima cha jari, kwa sababu kulingana na wataalamu wanavyosema jua mwendo wake ni sampuli mbali na mwendo wa ardhi, sababu ardhi ina mwendo wa kulizunguka jua, ina na mwendo wa dhatia na yo wenyewe kuzunguka, ina haraka dhatia, ina na haraka dauria, ambao katika haraka dhatia, haraka ya kibinafsi ndio yazaza usiku na mtana, na katika haraka dauria ndio inaotupa sisi hisabu ya mwaka na fusul za mwaka na nidhamu za nyakati kwa jumla.
Mwendo wa jua kama tunavyojua halizunguki jua. Jua laenda sampuli hii likitusa huku likirudi kati likienda upande huu, kama wanavyotuambia latoka khatul istiwa likaenda madarul jaddi, likatoka madarul jaddi likarudi khatul istiwa, likatoka tena khatul istiwa likaenda madaru sartan, likarudi tena toka equator sijui na nini of cancer sijui na nini hizo wanazoziita. Kwa hivyo haraka yake ni harakatul jari, kama ile kamani ya saa, kama mwatasawar zile saa za zamani ambazo zilikuwa zina ile kamani yenda huku ikirudi huku, ile ndo maana ya jari. Mwenyezi Mungu atuambia washamsu tajri limustaqarrin laha, na jua latembea na katika kutembea kwake lina mustaqar, maqar, yani lina zituo, lina steji ambazo hazitusi wala hazibadiliki kwa hisabu ambayo ameiwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washamsu tajri limustaqarrin laha, ni nani aloweka hisabu hiyo? Dhalika taqdirul azizil alim, hayo ni makadirio, ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mshindi na ni muyuzi. Ndio hii Mwenyezi Mungu anavyotuambia washamsu tajri limustaqarrin laha, au hapa anatuambia washamsu walqamaru bihusban. Ukiutukua na mwezi hali kadhalika, walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim. Subhanallah, kuna zile wanazoziita katika ilmu jiografia abraj au ilmu alfalak. Ndio mwezi una zituo zake, watembea burji baada ya burji, burji ndio zile Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aziita manazil. Kama basi ikiondoka ina stage, itaondoka, itajulikana stage ya kwanza itasimama wapi, stage ya pili itakoma wapi, stage ya tatu, stage ya nne, na ule mwezi watembea kwa manazil. Na katika zile manazil kuna natija ndani, kuna mabadiliko yanayopatikana ndani yanayotuletea sisi mambo tofauti tofauti yenye alaka na maisha yetu. Walqamara qaddarnahu, ndio hiyo hiyo bihusban, takdir. Qaddarnahu manazila, manzil, zituo. Watembea watoka kwenye stage, ukiingia kwenye stage waanza ukiwa hilal, ule mwezi mwembamba, waja mpaka kwenye Badr, ule mwezi wa 14, warudi wapungua. Kwamba ule mwezi hupungua, mwezi ni ule ule, ni ile sampuli ya matembezi yake na sampuli ya ardhi inavyokingiwiza na mwangaza wa jua unavyopiga ukasawirika kwetu sisi wawa mkubwa ukiwa mtoto. Mwenyezi Mungu atuambia hata ada, mpaka ukarudi. Angalia gari au treni ama ndege iliondoka kwenye kituo ikaenda ikazunguka ikarudi pale pale ilipotoka. Hata ada, mpaka ukarudi. Kalurjuni, urjuni ni ukuti wa mtende ama upapi wa hogo la mtende. Le hogo la mtende, upapi umezokauka ukapeta, wa mwembamba kisha ukapeta, umezosinya ukakauka. Yani hii ni taswiri Mwenyezi Mungu anataka kuitoa ule mwezi unavyokuwa mwembamba ukapiga kama uta, kama qaus, uta wa chembe. Ndio atuambia hata ada kalurjuni alqadim, mpaka ukarudi ukawa ni kama upapi wa mtende ambao umezokaa muda mrefu ukatakalika ukapinda. Hizo zote ni hisabu, ni katika hiyo ashamsu walqamaru bihusban. Aya hii fupi naitumia suratu Yasin kwa sababu ndio inaoifafanua hii. Sasa sikiza Mwenyezi Mungu baada ya kueleza mwendo wa jua, mwendo wa mwezi, baada ya kutuambia ashamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alazizi alalim walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim, Amaliza kwambia la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Mamilioni ya nyota, sikwambii mamia ama maelfu, mamilioni ya ajram zilioko katika hewa zatembea, na kila moja ina haraka sampuli yake, na kila moja ina hisabu yake. Hayo si ya ajabu, ajabu si hayo, ajabu si hayo. Tukua mfano, haya magari yatembeao yana barabara zake, yana madereva wanayoyapeka wenye akili, wenye uyuzi, yana sheria za barabarani, kwenda mwapi na kurudi mwapi, na namna magari yatakavyokudai huenda mbio, na namna leo wanavyoyateremsha magari ya kukimbia zaidi, hayafanani chochote na haraka na spidi ama kasi ya hizi ajram zinavyotembea katika anga. Ile kasi, ukiwataalamu wakikueleza leo ile kasi na ukimbia nyota ama mwezi ama nini, yakata masafa mangapi kwa nukta, ama yatembea kwa spidi ya kitu gani, ni ya mwangaza, ni ya nini, hizi zote haziko kwenye mbio. Haya yote yanayoendelea hapa, mara ule imetoka kwenye laini yake imegongana na ule, mara kumetokea accident barabarani, mara gari mbili zimeingiana, mara gari imeteguka, mara sijui imepata, mara mama mtanga umemvuta, mara ameshinda kucontrol. Utaona ni mifano midogo yapita katika mbea ya mato yako. Kisha ujiulize hizi zinavyotembea. Kama mara nyingi zile fikra za kiutoto, kati ukiwa hujaweza kufikiria mambo na kuzitukua fikra ambazo ziko juu ya uwezo wa akili, kaona hizi ndege huruka. Wengi katika sisi tukiwa vijana huwa tukifikiria pengine kule juu kuna barabara tembea zile ndege ama ni vipi. Ziko barabara, si za kimaterial. Na hizi nyota za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwezi zote zatembea, na kila moja yafuata barabara yake, yamkuwe mihwar, yamkuwe falak, yamkuwe orbit. Kila moja yatembea barabara yake na kwa kasi yake na kwa hisabu yake, na hazitoki timing mpaka siku atakao Mwenyezi Mungu. Siku hiyo kutakuwa idha nujumu nkadarat, watu hujiuliza iko kiyama na nini? Ni siku tu, kama ninavyowaambia, ni ile gari pengine ni pini tu shopoki. Hii nidhamu yote yatembea pamoja, iko pamoja, ni kukosekana muadala tu, ikateguliwa tu mahali. Mwenyezi Mungu ndio ayuwao, zikaye zikaingiana hizi. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Haiwezekani siku jua lidirikane na mwezi, itoke kwenye barabara zikutane, zigongane, hakuna hesabu hiyo. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar. Na huu mpangilio unaoshuka ni huu, haitofika wakati tukaambia la ule mtana utakuwa si mtana tena, sasa ni usiku, tutaanza upia, usiku utakuwa ni mtana, mtana la zashuka kutoka ulimwengu uumbwe mamilioni ya miaka, zatembea vile vile. Wala lailu sabiqu nahar, haitotokea usiku ukatangulia mtana ama mtana ukatangulia usiku, yani kwa maana ikakhtali nidhamu alkaun, ikabadilisha miondoko nidhamu alkaun, hakuna. Wa kullum fi falakin yasbahun, na zote ziko katika anga za owea, zatembea. Kwa nini hakuwezi kutoka hayo? Kwa sababu ziko katika husban, ziko katika hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washamsu walqamaru bihusban, au ashamsu walqamaru bihusban. Hisabu hii ya diqa, Mwenyezi Mungu aliwaekea au alizoziwekea hizi zitu, yaja mpaka katika kuonekana katika maisha yetu. Leo si utatuketizia, utasikia jamaa kusi imeingia, tutaketi, mvua imekwisha kaskazi yao, makulima tayari, sasa wakati wa maembe, sasa wakati wa mahindi, sasa sijui wakati wa zitakwi, sasa wakati wa kungu, sasa wakati wa kadhaa. Hizi zote sisi huona mambo hupita, lakini ni hisabu za Mwenyezi Mungu zatupangia sisi maisha. Bali sitaki kuingia kwenye dauri la zama. Leo nimezungumza sana katika madarasa mbalimbali, sisi tuna wakati. Na kizungumza wakati, nazungumza wakati kwa maana mapana, sizungumzi masaa. Zungumza wakati, leo sisi tuna mwaka, tunajua mwaka ni siku 300 na kama ni kamaria 300 sijui na 58, na kama ni shamsia ni 360 na kitu. Tunajua tuna fusul kulingana na baadhi ya mii, wengine wana zote season 4, wengine wana 2, wana nini. Tuna wiki, tuna mwezi. Hizi si zitu zimekuya tu, zote zarudi kwenye haraka ya huu ulimwengu. Waje kukawa mtana, waje kukawa usiku, waje sisi tukapata masaa 24. Ni kitu gani kinachoetwa? Si mitingi watu waliketi wakaamua kutakuwa mtana na kutakuwa usiku. Ni ile haraka ya hizi ajram, jua na mwezi katika zama ambao leo mwanadamu lau si wakati na anavyopanga kajua ana siku, ana mwaka, ana nini, ndio mipangilio ya kazi, mipangilio ya ijara. Wewe ukaweza kuajirisha kwa mwezi nitachukua kadhaa, ukaandika mtu kazi, ukafuta mtu kazi, ukafanya kadhaa, ukaweka likizo. Yote hizi mambo yapita mbele yetu, yote yarudi pale pale kwenye ashamsu wal qamaru bihusban. Mbali sasa na alaka yake na maisha yetu ya kiwiliwili na mimea. Leo jua lina dauri gani katika kutoa mimea? Lina dauri gani katika mimi na wewe kuishi? Mwangaza una kazi gani? Giza lina kazi gani? Mwangaza kwa kiwango gani utapoa? Mbali na haraka, kule nyuma nimesahau, katika husbani nyingine, sampuli zinazopangwa kimasafa. Leo wataalamu watuambia jua lau litakuweko karibu zaidi ya pale lilipo hakuishiki na ardhi taban, na jua lile lile lau litasongea mbele zaidi ya pale kuliko hakuishiki. Ima ardhi hii itabadilika, itakuwa ni jalidu min athalj, ni majabali ya barafu kama kule kulioko kwenye alqutbi almutajammid, kwenye pembe za ulimwengu, ama itayayuka. Zote ni hisabu. Ashamsu walqamaru bihusban. Ukija ukiangalia sasa haraka ya mwezi nayo ilivyo na athari katika maisha yetu, mbali na kwamba ni mwangaza yatupa usiku wa giza, ni pambo kama katika Suratul Mulk Mwenyezi Mungu atuambia walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabih. Haraka ya bahari, kuyaa mai, kufuma, inavyo balance jadhibia ya ardhi, zote hizi utaziona zatembea katika tawazun na katika zile hisabu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka, ashamsu walqamaru bihusban. Hizi ni neema tutaka tuzione, lakini baada ya kuziona hizi neema hatufai kuwa na imbihar peke yake. Halatul imbihar ni hala ya kinafsi ambayo humpata mwanadamu wakati anapoliona jambo la kimaajabu ama kubwa sana. Kama leo sisi tunaposema wazungu wameendelea, tunapoiona ile teknolojia, kila wanapovumbua kitu cha kimaajabu kuja ukapata imbihar, ukatoshea, ukasema ajabu, mwanadamu amefika mahali pambali sana mpaka kuweza kufanya mambo haya, lakini haina athari yoyote hali kama ile. Na hapa ndipo watu wengi wanapoteleza Kuja kwenye Qur'ani kusoma masala ya kielimu. Qur'ani si kitabu cha sayansi, si kitabu cha sayansi. Qur'ani kitabu kimekuja kuongoza, kimetumia mifano ya kielimu kwa minajili ya kukuonesha uso ambao upande wa pili utakufungamanisha na muumbaji. Ni wakati unapoziona neema kama hizi, nidhamu kama hii aliyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yataka uende mbali zaidi na kuwa hali ya kinafsi ya kutoshea, na kwamba mambo makubwa sana. Ikiwa haya ni makubwa, vipi Mola mtendi aliyoyaumba haya? Kudra yake iko hali gani? Uwezo wake? Na kweli haya mambo yaweza kuwa tu, yaweza kuielea tu pasina muumbaji, muumbaji ambaye ana sifa za ukamilifu zote, aloweza kupanga hisabu hizi kwa dika. Kisha isitoshe, baada ya kuwa twenda sisi kumtambua muumbaji, lipi lingine litakuwa kubwa? Lipi? Ikiwa Mwenyezi Mungu ameweza kufanya mambo haya, hakuna zaidi ya hapa. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Mwenyezi Mungu ametoka kwenye ziumbe zikubwa, ametoka katika anga. Aya ya pili ametuteremsha sisi mpaka ardhini, ametutundia mifano midogo kwa zipimo zetu, mikubwa kwa nidhamu iliyoko ndani. Kwanza nataka kuwasahihisha, nafikiri akili za watu wengi katika kuisoma Suratul Rahman, ikifika hapa kwamba kumetajwa ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu, nafikiri tayari akili zimekwenda kwenye nyota, na najmu si nyota iliyokusudiwa hapa, ingawa katika maana ya najmi katika lugha ya Kiarabu moya ni nyota, wa idha nujumu nkadarat, ambao kusanywa kwa nujumu. Lakini neno najmi, asli ya neno najmi katika lugha lina maana ya tuluu. Hata waweza kunena najamati shams, jua limetoka asubuhi, talaati shams, ni kitu kinachotepuza, kinachojitokeza baada ya kuwa hakiko. Hii ndio maana ya najama. Na zile nyota kwa sababu hazionekani, nyota mtana ziko, lakini kwa sababu ya mwangaza wa jua hazionekani. Kunapoingia giza ndo waziona zaanza kujitokeza, ndo zikamkuliwa nini? Nujumu. Pia Waarabu huita mti unaozaliwa kutoka kwenye ardhi huita najm, na ndio maana iliyokusudiwa hapa. Lakini kuna tofauti baina ya najmi na shajar. Waarabu wana mti usokuwa na saq, wenyewe hukwambia wana mti usokuwa na jidhi, mnazi, mtende, mwembe, mti unaotoa kigogo, leo huwa mkuli wa jidhu nakhla, kama alivyoambiwa Maryam katika suratu Maryam, wahuzi ilaiki min jidhi nakhla, tingisha kigogo cha mtende itakuangushia tende utakula. Kisha kuna na mti una saq, unao kigogo lakini kigogo chake ni chembamba, hakijafikia stage kama kigogo cha mtende ama cha mnazi ama cha mwembe, wa mwembamba. Naweza kupiga mifano kama buru, hutoa ile huwa mkuli wa saq. Saq ni muundi wa mwanadamu, umefananishwa na muundi. Kisha kuna na mti ukimea hausimami kabisa, hutapakaa katika ardhi, huwa hauna saq wala hauna nini, hauna jidhi, hauna kigogo kinene wala chembamba, kama mfano matikiti, Muyungu, ile miti ya kutambaa ikitoka katika ardhi hulala, haisimami. Miti ile ndio Waarabu huyamkua nujumu. Na shajar ni ile miti inayoinuka ikasimama sawa sawa, ikiwa itakuwa zigogo zake ni zinene ama ni zembamba, yani ina jidhi ama ina saq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutoa kwenye jua na mwezi, ametuteremsha kwenye mimea. Atuambia ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan, na miti ya kutambaa na miti ya kusimama yote yamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamsujudia Mwenyezi Mungu kivipi? Bahthi nimewahi kuieleza katika darsa za nyuma kwamba ulimwengu mzima wamwabudu Mwenyezi Mungu. Ulimwengu mzima uko katika kumsabih Mwenyezi Mungu, uko katika kumqadis Mwenyezi Mungu, uko katika kumswalia Mwenyezi Mungu, uko katika kurukuu mbele za Mwenyezi Mungu. Kama inavyotuambia aya, tatizo mmoja tu, walakin la tafqahuna tasbihahum. Sisi tu hatuelewi zile tasbihi zao. Ile miti iliyoko pale nje ni mkungu ni nini, yote iko katika kumsabihi Mwenyezi Mungu, iko katika kumsujudia Mwenyezi Mungu, lakini sisi hatuelewi. Yani hatuelewi, kwa hivyo tunyamae. Hatuelewi mvipi? Baadhi ya ulamai wameingia wasema la, hatuzisikii wala hatuzioni, lakini twaweza kuzielewa. Kwa maana mwanadamu anapomwabudu Mwenyezi Mungu wa atii. Wewe unaposwali, unaposujudu, watii. Na maana ya kutii ni kwamba kuna kanuni wazifuata, ndio kaambiwa wewe mtiifu, na kinyume chake ni kuasi, ukienda kinyume na zile kanuni. Huu ulimwengu mzima takuja inshallah wiki yao, Mungu akitupa uhai na uzima, Mwenyezi Mungu atayarudia mambo ayafafanue. Wasamaa rafa'aha wa wada'a almizan, mbingu ameziinua akaweka mizan, yani mizan kwa maana akaweka kanuni, na zote zafuata kanuni. Lile jua katika kutoka kwake na kutoa kwake, lile jua katika ile haraka yake, washamsu tajri limustaqarrin laha, nilowaambia likatoka ikweta likaenda madaru jadi, likarudi ikweta likaenda madaru saratan. Katika ile haraka yake latii kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kimaumbile aloliekea, akalilazimisha litembee vile na lisiasi. Kwa hivyo wakati ule liko kwenye sijida, wakati ule liko katika tasbih, wakati ule liko katika nini? Takdis, la mqaddis Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ule mwezi pia katika haraka yake, na ile tembe ya buru inapotupa katika ardhi ikafuata kanuni, ikiwa tutaziamkua ni za ilmu nabati, tutaziamkua namna tutazokuwa kuziamkua, kuna kanuni. Wakati kunapopatikana mazingira aina fulani na kanuni zikakamilika, ikapasuka, ikatepuza, ikatoka, ikawa ni mmea, iko katika kutii kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka. Na wakati ule mbegu ile na mti ule waambiwa uko katika tasbih na uko katika takdis na uko katika sijida. Tofauti ni moja tu kati yetu sisi. Ukizisoma aya za Qur'an, Mwenyezi Mungu atuambia hakuna kafiri kwa majiwe, kwa sababu yote yako katika kutii. Hakuna kugawanywa Muislamu na sio Muislamu, mtiifu na sio mtiifu. Miti yote iko kwenye kutii, ziumbe zote ziko kwenye kutii. Taksim iko kwa watu wawili tu peke yake, au kwa ziumbe wawili peke yake, yao wanaozungumzwa na Suratul Rahman, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ni neema gani munazozikanusha nyinyi wawili? Kuma Nimewambia hii bi ayi ala rabbikuma yakusudiwa al-insu wal-jan, mwanadamu na majini. Hawa ndio ndani kunapatikana mgawanyiko, kukaweko Waislamu na wasokuwa Waislamu. Wanajmu washajaru yasjudan, na hii mimea ya kutambaa na mimea ya kusimama iko katika kutii kanuni za Mwenyezi Mungu, kama vile jua na mwezi iko katika kutii kanuni za Mwenyezi Mungu. Na kanuni zote hizi za kutumikia wewe mwanadamu. Wewe ungaona umelima, umetia mbeu, umetia mbolea, umenosha, umemkuliwa ni mkulima hodari bila shaka. Na ni masulia tutengeneze zile wanazuoni wanazoziita dhuruf maudhuia, tuunde mazingira ya kuzifanya kanuni za Mwenyezi Mungu ziwe. Na hapa ndipo nataka tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu haupekesha ulimwengu, lakini kanuni zake zina sharuti maudhuia. Utendakazi wa kanuni uko kwa Mungu, utayarishaji wa mazingira ya kanuni kutekelezwa ziko kwa mwanadamu. Na hapa ndipo tutaepuka lile tatizo la majaliwa. Hatuko kwenye kumtoa kwenye Mungu hisabu. Tutaki kuingia kwenye grupu la Mu'tazila tunene kwamba la, Mungu akishakuumba hesabu yake ilikwisha, alikwenda live. Kila tulifanyalo mimi ni uwezo wangu. La, hii ni hatari, hii ni tafwidh. Lakini pia tusiingie kama katika salafia au katika ahli alhadith wanaotuambia kwamba mwanadamu ni musayyar majbur, apekeshwa tu. La, tuje pale utakapokumfahamu al-Imam Sadiq anapokuambia la jabra wala tafwidha walakin amrun baina amrain. Hakuna jabri, yani hakuna mambo upekwa na Mungu yote, na hakuna tafwidh kwamba ameatiwa mwanadamu ufanya atakalo. La, nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kila kitu imo. Wama tashauna illa an yasha Allah. Nguvu ya Mwenyezi katika kila haraka ya mwanadamu, ukiinua mkono, ukiinuka kwenda kuswali, ukifunga, kila unalolifanya nguvu ya Mwenyezi Mungu yaingia. Lakini sharuti, mazingira ya utendakazi, kila kanuni ina mazingira yake, iko kwa mwanadamu. Kweli Mwenyezi Mungu aimeza mbegu, lakini sharti ipate ardhi ifaao, inoshelezwe, itiliwe mbolea, mpaka mwisho wa zile zinazotakikana. Na hivi ndivyo tunataka tutukue mfano pia katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu ndio anauruzuku kweli. Wale wakwambia Mungu akitaka kumpa mtu humpa tu, uamke usiamke, wenda ukafanye kazi. La, Mwenyezi Mungu huruzuku, lakini sharti ya kufika riziki ya Mwenyezi Mungu ni lazima uandae mazingira ya kuweza kuja ile riziki. Kama ni mtu una duka uweko dukani ndio riziki iye. Kama ni mtu ni fundi uweko kazini ndio riziki iye. Kama ni mkulima uweko shambani ndio riziki iye. Hata bahati, hakuna bahati. Hata yule anayedai alikuwa akitembea ufuoni akaokota ambari, si bahati. Kama aliokota tini ya mvungu nyumbani, au uko kazini ofisini ukatia mezani, akifunua meza akaona ambari, nafikiri hapo tutaweza kunena ni nini? Ni bahati. Lakini kuamka kwake kwenda ufuoni akatembea, zile zote ni sharti za kuiandalia kudra ya Mwenyezi Mungu iweze kukufikishia wewe nini? Ambari. Wakati umenifungiza, nitakoma hapa. Inshallah hichi kipande nitakuja kukimaliza katika darsa litakalokuja, kueleza katika kanuni za Mwenyezi Mungu zinavyoendelea katika mimea, ili tuweze kufahamu neema hizi za Mwenyezi Mungu, na neema baada ya neema tukitoka tukizihisabu, lakini tusisahau kwamba neema hizi ni lazima zituamshe dhamiri zetu na akili zetu kuweza kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzidisha imani yetu na utiifu wetu kwake yeye. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.